Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia kuwa Waislamu. Vile vile tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Haitoshi kuwa katika ummati Muhammad peke yake, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia kuwa miongoni mwa wafasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika hali kama hii, sisi pamoja na wazazi wetu na wake zetu na watoto zetu na mashehe zetu. Amina ya rabbal alamin. Ndugu zangu katika imani, tutakumbushana jambo moja: ubora wa kutoa sadaka, fadlu sadaqa, ubora wa kutoa sadaka. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tasaddaq walau bishiqqi tamra. Allahu akbar. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuelekeza sisi wafuasi wake, ummati wake, ya kwamba toeni sadaka, toa sadaka wewe Muislam, japokuwa kipande cha tende. Allahu akbar. Angalia tende Waislamu ni kitu ambacho ni kidogo, kinalingana labda na pingili moja ya kidole, kidole gumba. Sasa tende, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia usitoi tende yote. Tende hii kata kipande, kipande baki nacho, kipande kingine toa sadaka. Allahu akbar. Angalia ndugu zangu katika imani, ubora kutoa sadaka. Sio mpaka utoe ulivyo navyo vyote vimalizike, hapana. Uislamu haujakuhimiza kufanya hivyo. Toa kiasi, ubaki na kiasi, ili usibaki unanungunika, unasikitika kwamba la, ningelijua ningelibaki na kitu kadhaa, ningelijua nisingelitoa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama anakwambia toa japokuwa kidogo. Angalia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mji wa Madina anakuja mmoja miongoni mwa maswahaba waliotoka katika mji wa Makka, anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku, anamwambia ya Rasulullah, asubuhi chai sikupata, mchana sikupata chakula cha mchana, na usiku huu ya Rasulullah sina mpango wa kula, wala sijui nitakula wapi. Ya Rasulullah, njaa inauma. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuma ujumbe kwa wake zake, kama kuna chochote waseme. Mjumbe anakwenda katika nyumba ya kwanza ya Bi Aisha radhiallahu anha. Mtume anasema kuna chochote? Bi Aisha anajibu, anasema mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam hamna chochote. Mjumbe anapeleka ujumbe, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nenda katika chumba kingine. Anaenda katika nyumba ya Bi Hafsa radhiallahu anha, anauliza, anamwambia hamna chochote. Anaenda katika nyumba ya mwingine miongoni mwake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama, anasema hamna chochote. Juwairia radhiallahu anha anasema hamna chochote. Zainab binti Jahshi anasema hamna chochote. Mpaka wake wote, wake tisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema hamna chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatangazia maswahaba, anasema nani ambaye usiku huu wa leo anataka alale na kheri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ananyoosha kidole sahaba mtukufu Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu arda, anasema ana ya Rasulullah, mimi ewe Mtume ninataka hizo kheri. Anasema mchukue huyu mtu mpeleke nyumbani kwako, kama kuna chochote umlishe. Anamchukua anampeleka nyumbani kwake. Sahaba anamuuliza mke wake, je, kuna chochote? Nimekuja na mgeni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Angalia wanawake ambao wamelelewa katika malezi bora ya Kiislamu. Anamwambia mume wake ya kwamba mume wangu, kimebaki chakula kidogo, hata usiku huu wa leo mimi na wewe hatutokula, kimebaki chakula cha watoto, lakini mume wangu usiwe na hofu, nitawachezesha watoto hadi walale, halafu tutaandaa chakula kwa ajili ya mgeni. Chakula ni kidogo. Mwanamke akaandaa chakula. Zamani walikuwa wanatumia vibatali. Aba Talha amekaa na mgeni amekaa, chakula kimewekwa. Mke Akamwambia mume ya kwamba mtapokuwa mmekaa na mgeni, mimi nitapita pale, halafu nitachezesha nguo zangu ili kibatali kizime, isionekani kwamba chakula ni kidogo, halafu mnachangia ili umwachie mgeni ale peke yake. Mwanamke akafanya hivyo. Aba Talha akawa anamwambia mgeni aendelee anakula. Aba Talha akawa anafanya hila kana kwamba anakula na mgeni, lakini hali anamwachia mgeni ili apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mgeni akamaliza kula, akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sala ya alfajiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia masahaba ya kwamba usiku wa jana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameona maajabu kwa jambo ambalo amelifanya Aba Talha pamoja na mkewe kwa kumkirimu mgeni. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya ndani ya Qur'ani katika surati al-Hashri, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mtu anajidhili, afadhali yeye akose, lakini ndugu yake Muislamu apate. Anafanya haya kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wapi Waislamu wenye sifa kama hizi, ndugu zangu katika imani? Wako wapi ndugu zangu katika imani? Inafikia Muislamu ana uwezo, kawezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapesa yamekaa benki, hayana kazi. Watoto wa Kiislamu wanakosa ada ya kulipa shuleni. Muislamu mapesa yamekaa benki, watoto wa Kiislamu wanakosa majuzuu ya kusomea madrasa. Muislamu mapesa yamekaa benki, nyumba ya Mwenyezi Mungu, msikiti unavuja. La ilaha illa Allah. Ni msiba ndugu zangu katika imani, msiba. Allah Allah, ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa uwezo, toa sadaka, na wala usidharau sadaka. Sadaka ni sadaka, hata kama ni kichache namna gani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema miongoni mwa sadaka, hata kama ukikutana na ndugu yako biwajhin taliqi, yani kunjua uso wako, cheka, furahi, tabasamu, inakuwa ni sadaka. Pesa ya kutoa sadaka msikitini huna, huna pesa ya kusaidia mayatima, huna pesa ya kusaidia maskini, uso umekunja, huu ni msiba. Ikiwa katika mlango wa kuchangia msikitini huna, una uwezo wa kutoa sadaka kwa kutumia uso wako. Uso uwe na bashasha. Ukikutana na ndugu zako Waislamu watolee salamu, inakuwa ni sadaka. Mmoja miongoni mwa masahaba radhiallahu anhum, hali yake ilikuwa ya kawaida, hana uwezo. Siku moja anapita barabarani, kuna sehemu anaelekea, anaulizwa na ndugu yake mwingine, fulani unaelekea wapi? Anasema ninaelekea sokoni. Anamwambia, sokoni unaelekea kufanya nini? Huna pesa za kununua chakula, huna pesa za kuemea. Anasema ni kweli ndugu yangu, sina uwezo wa kuemea, lakini kule sokoni kuna Waislamu, nikikutana nao nitawatolea salamu ili nipate thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ndugu zangu katika imani, milango ya kheri ni mingi. Toa sadaka Muislamu. Unakutana ndugu yako Muislamu, mtolee salamu. Unapita barabarani unakutana na jiwe, liondoe barabarani. Unapita sehemu unakutana na mti, unawaudhi wapitaji, kata ule mti uondoe barabarani. Yote haya ndugu zangu katika imani ni miongoni mwa njia za sadaka, miongoni mwa milango ya kheri. Kwa nini ujiweke nyuma kwamba hapana bwana, tunawaachia matajiri kila kitu, tajiri kila kitu? Hapana, njia za kheri ni nyingi ndugu zangu katika imani, alizozieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani na akazifafanua Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zake nyingi. Kwa Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusidharau hata kidogo katika kutoa sadaka. Hata kama ni kichache ulicho nacho, toa sadaka. Tena wakati unatoa, moyo wako unakuwa mkunjufu. Unatoa ile sadaka ndogo, moyo umekunjuka.
Na kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atudumishe katika hali ya kusaidiana. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kutoleana sadaka kwa wingi, tuwe ni wenye sifa ya kusaidizana kwa usiku na mchana. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.